Hapa kati tulimwona Dudu Baya akiwa na Wastara wakiwa airport, akiwa anamsindikiza Dudu Baya kuelekea India kwenye matibabu. Sasa Dudu Baya amefika India tayari na ametuma ujumbe kwa Watanzania. Sasa twende moja kwa moja tukasikilize ule ujumbe aliotuma Dudu Baya akiwa India kwenye matibabu. Huyu hapa Dudu Baya.
Ya majenzi wote, Mambas 24 wote, asanteni sana kwa kuniombea. Nimesafiri salama, nimefika salama, na nimefika tu na hata sijapumzika. Baada ya kufika tu hapa kwenye apartment ambapo Putin ndio nitakaa mwezi mzima, nikaambia mwenyeji wangu, "I want to see my doctor." Ndio tukaenda hospitali, chukuliwa vipimo vyote vikubwa na muhimu, kuona majibu yameshatoka, na kesho alfajiri nakutana na dokta. Sasa sijajua dokta atapanga huo upasuaji ni saa ngapi na ni lini, ila aliyeniumba, kipenzi changu Mwenyezi Mungu, nimesafiri naye na niko naye, napumzika, sababu kesho mapema asubuhi naenda kukutana na daktari. Ngoja nipumzike. Majenzi yote, Mambas 24, endeleeni kuniombea. I love you so much, my people. I love you so much, beautiful people. Mwenyezi Mungu awabariki, aweke salama na afya, awape afya njema na awalinde asubuhi, mchana, jioni na usiku, mwe salama kwa jina lake yeye aliyetuumba. Hakuna wa kutukwamisha, hakuna wa kutushinda, kwa sababu yeye hajawahi kushindwa. Yesu Kristo hajawahi kushindwa, Mtume Muhammad hajawahi kushindwa, na sisi majenzi na Mambas 24 hatuwezi kushindwa, sababu tuko chini ya hawa. Watashindana lakini hawatashinda. Ushindi ni wetu. Baba Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa. Mambas 24, we live your life, man. We live it. We live your life, man. This is India. You punch me once, I punch you triple. Usiku mwema.
Huo ndo ujumbe wa Dudu Baya akiwa India. Amefika salama kwa ajili ya matibabu, na Watanzania tuendelee kumwombea Dudu Baya ili kusudi aweze kupona na arudi salama. Mzee Konki Master. Nikukumbushe tu kwa wewe mfuatiliaji wa Best Nasso TV, kama unatufuatilia kupitia YouTube usisahau kubonyeza neno subscribe, ila kama uko Instagram na Facebook usisahau kutufollow. Hii ni Best Nasso TV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako King Fenya. Mimi nasema bye bye, tutaonana kwa mara nyingine, ila endelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyokuja.